Wiki chache tu baada ya gavana Mombasa Abdulswamad Nassir kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, baadhi ya viongozi wa jamii ya Wakamba kaunti ya Mombasa wamejitokeza na kuelezea kutoridhishwa kwao na uteuzi wa baraza hilo jipya.
Tunasema wewe bwana gavana, wewe bwana gavana na wale wengine, tumedhalilishwa kuanzia serikali kuu mpaka ya chini. Katika Coast Region, mimi naongea katika Coast Region, sisi ni namba 2 kwa Coast kanda nzima, kwa sababu kila mahali tuko na sisi. Ukiangalia we are nowhere, na sisi tunalipa ushuru. Ni kusema kwamba ile ushuru yetu tunalipa inaandika kwa watu wengine, hatusema watu wengine afutwe, lakini kama tuko namba 2 and we are nowhere, what does it mean?
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Isaac Malila, wanasema kabla ya uchaguzi mkuu uliopita jamii hiyo iliahidiwa nafasi tatu za mawaziri na nyadhifa zingine za juu serikalini kwa kumuunga mkono gavana huyo kufuatia kuenguliwa kwa Mike Sonko wa Wiper katika kinyang'anyiro hicho.
Na kwa sababu tutakusupport, ukatuambia wewe utatupea 3 county CAMs. Ulisema mawaziri watatu out of the 10 watakuja kutoka kwa jamii yetu. Leo hii nashangaa umegeuza mawaziri, hujatupea hata mmoja. Miaka mitatu iliyopita uliweka mawaziri wako, tukanyamaza, tukasema pengine ukija kugeuza utatupea mmoja kwa sababu jamii ni nyingi. Leo hii umegeuza mawaziri, hujatupea hata mmoja. Cha ajabu ni kuwa hata yule tulikuwa tunategemea mwenye alikuwa CEO pale amekuwa demoted.
Viongozi hao sasa wakitishia kujiondoa kisiasa endapo gavana huyo hatazingatia makubaliano yao kabla ya uchaguzi ama kutoa maelezo kuhusu vigezo vilivyotumiwa katika uteuzi huo.
Tungependa kumwambia Abdulswamad kwamba amedhalilisha Wakamba, amedharau Wakamba na ameona Wakamba kama tishu ya kutumia na unaitupa. Hivi ni kusema kwamba Wakamba, baadhi ya Wakamba na wengi wa Wakamba tulimpatia support, nikiwa mmoja wao, kwa sababu lazima nijieleze kama nilikuwa mmoja, maana yake mimi nilikuwa mmoja wa coordinators wa Lang'ombe Nyali. Baadhi ya wale Wakamba timu tuliwasupport, hakuna chochote walipata, hata wa viongozi, lakini katika ile group yale makabila mengine walisaidika na wakapatiwa vyeo mbalimbali, na wakae kujua Abdulswamad na system yake kwamba sisi ni nyoka ambaye ile nyoka inaitwa Pafada, na tutaeneza sumu na kueleza ukweli. Sumu itakuwa ukweli kueleza vile Wakamba wanadhalilishwa.
Aidha, wameapa kutohadaiwa tena na ahadi za kisiasa, wakisisitiza kuwa msimamo wa jamii hiyo ya Mombasa katika uchaguzi mkuu ujao utategemea hatua zitakazochukuliwa sasa hivi. Wycliffe Kipkemoi, Undugu TV.